Kuna nukuu maarufu sana ambayo imekuwa ikinukuliwa sana na watu wengi ambao kama utakuwa umesikia wanasema kwamba pesa ni jawabu la mambo yote. Nukuu hii imekuwa maarufu sana, lakini kwenye maandiko haisemi pesa ni jawabu la mambo yote. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi: karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Hiyo namba moja. Namba mbili, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Umeona sasa utofauti? Duniani wananukuu wanasema pesa ni jawabu la mambo yote, alafu wanasema ni maandiko yamesema hivyo. Lakini kumbe andiko inasema pesa huleta jawabu, sio kwamba pesa ndio jawabu. Kwa hiyo umeona tofauti? Pesa sio jawabu kama ambavyo watu wananukuu. Watu wanasema pesa ni jawabu la mambo. Pesa sio jawabu. Ila pesa kwa mujibu wa maandiko yanasema huleta jawabu. Kwa pesa kama pesa yenyewe sio jawabu. Ni kama mtu anasema yule mtu ni barua, alafu na yule mtu huleta barua, ni vitu viwili tofauti kabisa. Barua na anamleta barua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo pesa kwa mujibu wa maandiko, pesa sio jawabu la mambo yote. Ila pesa huleta jawabu. Haya, hiyo point namba moja. Point namba mbili. Point namba mbili sasa, pesa anasema huleta jawabu la mambo yote. Neno mambo yote hapo linamaanisha nini? Je, inamaanisha kila jambo katika nchi katika ambalo wanadamu watalitaka? Hii neno mambo yote inamaanisha nini? Kwa sababu tunajua kiukweli kabisa pesa haiwezi kukupatia kila kitu. Sasa hii neno mambo yote linamaanisha nini? Sasa kuelewa hili andiko unaenda kwenye huyu huyu mhubiri, kwa sababu hii kitabu kinaandikwa na mwandishi ambaye alipata karibu kila kitu duniani, alafu akasema kila kitu ni ubatili mtupu. Neno mambo yote tena linatumika. Angalia hapa, anasema mambo yote ni ubatili. Unaona? Mambo yote ni ubatili. Sasa haya mambo yote ambayo ndio ubatili sasa, ambayo kwa context ya kitabu cha Mhubiri maana yake ni mambo yote ambayo mwanadamu anaweza akayapata hapa duniani, ambayo yapo katika uwezo wa mwanadamu kuyapata au kuyafanikisha. Mambo ambayo yapo katika uwezo wa mwanadamu kuyapata au kuyafanikisha katika dunia hii, na ni mambo ya dunia hii. So kwa mfano, ukirudi kwenye ile andiko linaonyesha hata context ili la pesa huleta mambo yote. Anasema hivi, hii fedha huleta mambo yote. Anasema hapa juu anaanza na karamu hufanya, umeona? Hufanywa kwa ajili ya kicheko. Kwa hiyo ukitaka kucheka unaweza ukaandaa karamu kwa ajili ya kicheko. Haya, hiyo namba moja. Akasema pia na divai huyafurahisha maisha. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa walevi kwa ajili ya nini? Ya divai. So ni katika context ya mambo hayo. Akasema sasa unaweza ukafanya karamu na au kicheko, lakini fedha inaweza kukuletea yote, yani hata haya juu na mengine yanayofuata. Kwa hiyo sasa hii mambo yote ni katika context ya mambo ya dunia hii, lakini sio mambo yale ambayo Mungu anakupa specifically au mambo ambayo mwanadamu hana uwezo nayo kuyapata hata kwa hela. So kwa mfano Yesu alisema hivi, amani yangu nawaachieni. Angalia, anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapayo mimi, anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. So hii amani ya Yesu huwezi ukaipata kwa kutumia hela. Hata ukiwa na hela huwezi ukaipata hii amani ambayo Yesu anampa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo fedha huleta jawabu la mambo yote, inahusu katika mambo yote ambayo mhubiri alikuja akasema ni nini? Ni ubatili. So kwa watu wanatumia fedha kupata mema ambayo Mungu ameyaruhusu duniani au mabaya ambayo Mungu ameyakataza duniani. Kwa mtu anaweza akachukua pesa kwenda kuchukua makahaba, akatumia pesa kwenda kulewa, akatumia pesa kufanya makaramu, akafanya yote anayotaka yeye kujifurahisha kwa kutumia pesa, huleta. Lakini fedha sio jawabu. Hiyo namba moja. Namba mbili, hayo mambo ni haya nini ya duniani, lakini hayahusiani kabisa na mambo ya Mungu. So mfano nimekupa mfano wa Yohana hapa anaposema kwamba amani ya Yesu huwezi kuipata kwa kutumia pesa, na pia kwa mfano huwezi kupata amani na furaha ya kweli ambayo ipo katika Kristo Yesu, ambayo anasema basi Anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni nini? Ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kuna hii furaha, hii furaha huwezi kuipata kama hauna Yesu. Haijalishi una hela kiasi gani. Mwisho wa siku utaisha kuona tu ni ubatili, kwa sababu kuna furaha ambayo Mungu aliwaandalia wanadamu tangu milele, ambayo hiyo furaha hiyo inakaa moyoni mwa kila mtu mwenye Roho Mtakatifu. Haipatikani kwa hela, na ndio maana watu wengi, wengi ambao wanakuwa matajiri hata katika jinsi ya dunia, hasasa watu wa dunia, watu ambao hawana Yesu, wanajitahidi sana kutafuta starehe za aina mbalimbali, wakizani katika hizo starehe watapata furaha, lakini ni zile starehe tu za jinsi ya dunia hii ambazo mwisho wa siku zinaitwa ni ubatili kama hauna Kristo Yesu. Kwa hiyo Biblia inaposema pesa huleta mambo yote, ni katika maana ya kwamba ni mambo yote ya jinsi ya dunia hii ambayo hayamhusishi Mungu, ni ambayo mwanadamu tu anaweza akayapata katika uwezo wake mwenyewe, lakini sio yale ambayo ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa mfano, kuna magonjwa wanadamu hawana uwezo nayo kuyaponya. Kwa hiyo hayo hata kama ungekuwa na hela haitakuletea jawabu kwenye hilo jambo. Unaona sasa? Kwa hiyo mambo yote ni yale ambayo yapo katika uwezo wa mwanadamu ambayo hayamhusishi Mungu, kwa jinsi ya kwamba Mungu ya, ambayo hayatoki, ambayo Mungu ameacha tu duniani yawepo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo usidanganywe na ile kauli ya kusema pesa ni jawabu. Hakuna andiko la namna hiyo linalosema pesa ni jawabu, ila lipo linaloandika kwamba pesa huleta jawabu. Na jawabu linalomaanisha hapo halimaanishi majawabu kama uzima wa milele, ondoleo la dhambi, furaha ambayo inapatikana katika Roho Mtakatifu na amani ya Kristo Yesu. Haimaanishi mambo kama hayo, inamaanisha mambo ya duniani kama vile ulevi au kujifurahisha katika chakula au sikukuu na starehe za dunia hii zinazoitwa. Ndio hiyo pesa inaweza ikaleta hayo majawabu, lakini sio katika majawabu ambayo yanapatikana kwa Mungu au ambayo hayapo katika mamlaka ya mwanadamu au ambayo katika uwezo wa mwanadamu.